Impeached.
Residents of Magadi are calling on the government to address the long-standing grievances over the operations of Tata Chemicals in Magadi as talks continue on the possible resumption of the company's operations. The residents claim the community has lost vast tracts of land dating back to the colonial era, with much of the land still under the control of the company. They say this has hampered development in Magadi, limiting opportunities for businesses, tourism, and other investments.
Akandĩka Kajiado in it.
Watu wetu ambayo wanaishi hapa karibu, ambayo wametoka Magadi, ndio watu maskini kabisa hata Kenya mzima. Na ni haifurahishi ya kwamba tuko na kampuni kubwa, ni kinaya sana, tuko na kampuni kubwa ambayo iko hapa, lakini watu wetu ni maskini.
Bado sisi tuko ukoloni, hatujapata uhuru, na tunavyojua Kenya ilipata uhuru miaka mingi iliyopita, lakini tunapoingia Magadi, ukifika pale kwa geti lazima uache ripoti ya kwamba wewe ni nani, lazima uache information yote, na hiyo tunakataa.
Katika area hii ya Magadi, shamba kubwa lilichukuliwa wakati wa ukoloni na wazungu, na hadi wakati huu bado iko chini ya ukoloni, bado iko chini ya muktaba ambao uliandikwa wakati wa ukoloni. Na tunasema hiyo shamba isipokuwa area ambayo wanatumia katika kuchimba madini, shamba ingine irudishiwe wenye nchi.
Tunataka kusema Magadi Company imekalia ekari 224,000 hapa katika Magadi Ward, na ile operations ambayo inafanyiwa kazi ya mining ni ekari 11,000 peke yake. Hii ingine yote ambayo wameweka kama concession area inafanya kazi gani hapa Magadi?
Kenya's permanent representative to the United Nations Environment